Anza upya. Aha.
Mimi naitwa James Njuguna Mahuria, director ya MauMau War Veterans Association Kenya mzima. Na siku ya leo tulikuwa tumekuja kwa ajili ya IGM, na pili ni mambo ya kuchagua wa viongozi. Tatu, mambo ya kuambia wananchi mambo ya pesa zao. Pesa zao ni 500 trillion ambayo tulipetition katika bunge ya kitaifa na Senate, na tukaambia hawa ya kwamba hizi pesa ziko, lakini tunataka tuchague viongozi. Na wakati tumeenda kutoa maoni Kenya mzima, hakuna chochote tumepata kwa upande wa serikali ama kwa wafadhili. Tumeenda tu kwa shida kwa shida, lakini siku ya leo tumemaliza. Siku ya leo tulikuwa tupate patron mpya wa Kenya mzima, na sisi wote delegate 676 tumechagua Honorable William Samoei Ruto kwa pamoja, ili sasa kuanzia hapo sasa tumuonyeshe mikakati. Pili, tunataka ya kwamba bunge ya kitaifa iangalie petition ile ambayo iliwekwa 2008 wakati baada ya vita. Baada ya vita yote 47 counties ilisemekana kila jamii iweza kuumia. Upande wa Elgon, Saboti Defense watoto walibandikwa ya kwamba wanapiga ni waasi, lakini ni vita ilikuwa ni shamba. Wote Western, Lamu, kila mahali tunataka Ruto akikubali hiyo mwaliko wa patron, sasa wazee wetu wamuonyeshe pesa za MauMau ziko banki gani, ziko hapa na ziko hapa. Akimaliza kuwa patron wa Kenya, atachaguliwa awe World Federation patron ya dunia mzima, ili wazee wetu ambayo walienda vita ya First World War, Second World War na baada ya mavita mingi waweze kupewa pesa na serikali ya Uingereza na Amerika na kupitia kwa European Union. Na nataka kusema hivi, mambo ya European Union kufanya biashara na damu wawachane nayo. Sasa ni wakati wa kutulipa pesa zetu. Walikuja hapa, tuliwapiga wakiwa Uingereza, wakaenda kukusanyana European Union. Hii vita ambayo inaendelea ya dunia, hatujawahi kuona European Union ikicomplain chochote, ama haijapeleka msaada yoyote Iran ama Amerika ama pali popote, tumeona tu wamenyamaza. Lakini imefika wakati sasa, saa hizi waandishi wa habari watusaidie, sababu wasipokutusaidia sauti zetu hatutasikizwa. Kwa hivyo hata saa hizi tunajua ya kwamba saa hizi vyama hizi vyote viko chini ya Public Benefit Organization. Kwa hivyo William Ruto tumemchukua kama patron number 1. Number 2 tumechukua Riggy G, ingawa ako na mashida pale kotini, tumemchukua sababu ni raia ilimchagua. Number 3 Honorable Mudavadi, na watatu ni wanne ni William, ni Onesimus Murkomen, sababu ndio ako kwa internal security. Na yeye tunajua ya kwamba wazee wetu walisema ya kwamba uongozi hautapita River Chania, lakini leo nataka kuhakikishia imepita River Chania sababu tuko Western, na baada ya Western hapa tunataka tuende moja kwa moja mpaka kwa Elijah na Meme, alafu tuende Kitale. Baada ya Kitale kesho tunapeleka maoni yetu kwa parliament. Kama kuna swali niulize.
Patron alikuwa nani?
Patron.
Yeah, patron kabla mchague rais.
Patron alikuwa Raila Amolo Odinga.
Pengine mikakati.